Subscribe YouTube channel ya Ukhty Jabu TV kwa ajili ya kupata taarifa zote za Uislamu.
Hata masomo ya kawaida ukisahau, we mswalie Mtume Muhammad. Tumeelewana eh? Habari nyingi tumezipokea kwa wazee waliotulea kuhusiana na msaada wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kisa kimoja mashuhuri, kuna bwana mmoja alikuwa na haja ya kumuona Khidr alayhi salam. Khidr naye ni mtu mkubwa, huyo aliyotaka kumuona Khidr ni mtu, baada ya kuambiwa Khidr yupo na anaonekana, akamswalia Mtume, akajitahidi, na mtu wa Mungu huyu. Na kama mnavyojua mawalii, moja katika ahadi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema fa idha saalani u'tiyannahu. Mungu ameleta kwa nuni ya taukidi, wa idha saalani, mtu walii mimi akiniomba, u'tiyannahu, piga huwa anampa. Umeelewa? Mungu atufikishe hapo. Maana ni mashaka makubwa, unaomba kila siku upewe, na unamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Basi kwa dua zake huyo alipata bakti, akajiwa na mzee mmoja baada ya swala ya alasiri. Nimepokea kisa hichi jamani kutoka kwa shekhe wangu. Akaja huyu mtu, lakini kaja katika sura ya mtu wa kawaida tu, mtu mnyonge, mtu dhaifu. Akamkuta yule bwana, salamu alaykum, akaongea ongea, mwisho wa yote akamuuliza, lakini hapo hajamgundua kwamba ndio nani Khidr alayhi salam. Akamwambia, bwana, umekaa hapa na kuona unajishughulisha shughulisha na mambo ya kusoma soma wewe. Akamwambia, mimi nina mushkili wangu. Nini mushkili wako? Sema nina mushkili bwana. Hivi Mwenyezi Mungu hivi sasa anafanya nini? Msalini Mtume Muhammad. Wewe unasoma soma, unaabudu abudu. Huyu Mungu hivi sasa anafanya nini? Hawa ni watu wasomi wa kizamani. Wasomi wa kizamani kitu hawajui, basi husema hawajui. Hata kama amefikia mansibu ya juu kabisa katika kuitwa mwanachuoni wetu, Darakatun Nihiriri, Qutbul Aqtab, lakini inapotokea kaulizwa asichokijua, qauluka la a'rifu nisfu ilmi, usema wazi, bwana mimi sijui, wacha nikaulize bwana mushkeli huu. Lakini ambia ndio, na mimi kwangu ushakuwa mushkeli tena, utanisaidia, walionzidi bado wapo, wa fauka kulli dhi ilmin wapo, nitakwenda kuwauliza na mimi watanisaidia inshallah. Kesho muda kama huu njoo kwa dhabti kabisa. Basi naondoka, tutakutana kesho. Kabaki pale bado anamsubiri Khidhiri, kumbe yule aliyokuja kumuuliza ndio Khidhiri mwenyewe, lakini kakaa, mbona atokee hii? Basi jua likazama, akaswali magharibi akienda zake. Lakini tangu baada ya magharibi ikawa anatafuta kwa waliokuwa nao, jamaa, hivi Mungu anafanya nini? Kila anayemuuliza naye anasema wallahi sijui, mushkeli mkubwa. Mungu anafanya nini? Kimpata mwingine jawabu ni lile, mushkeli mkubwa, sijui mimi, sijui, sijui, sijui. Ala, hujui? Basi akasema nipate tabu ni mtume yupo. Mtume sallallahu alaihi wasallam na yeye ndio kisima cha ulumi zote, nitatawasal naye. Akaanza kumswalia Mtume Muhammad kwa hii swala, Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin salatan tukhrijuna biha min dhulumatil wahmi wa tukrimuna bi nuril fahmi wa tudhih lana ma ashkala hatta yufahama innaka ta'lamu wa la na'lamu wa anta allamul ghuyub. Anairudia hiyo hiyo, Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin salatan tukhrij, mwenyewe alisema kwa nuni ya mutakallim, salatan tukhrijuni biha min dhulumatil wahmi wa tukrimuni binuril fahmi wa tudhih li ma ashkala hatta yufahama innaka ta'lamu wa la a'lamu wa anta allamul ghuyub. Na mimi nikupe kabisa, ichukue hiyo salatu ala nabii hiyo, ihifadhi. Kila unapotaka kutwalii soma hiyo, na unapomaliza kufunga darasa soma hiyo. Wenyewe wanakwambia hairudi rudi mtu hiyo isipokuwa anakufa mwanachuoni. Msalimu Mtume Muhammad, namna tulivyopokea. Ukiwa unairudia rudia hiyo katika darasa zako, katika mutala wako, Katika mawaidha yako kila ukikaa baada ya swala hutokufa isipokuwa unakufa mwanachuoni. Na sisi tangu tulivyopewa basi mpaka leo, kwa sababu tunataka tuwe wanachuoni inshallah, tunairudia rudia. Kwa hiyo naye akasema Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin salatan tukhrijuni biha min dhulumatil wahmi wa tukrimuni binuril fahmi wa tudhi li ma ashkala hatta yufahama innaka ta'lamu wala a'lamu anta a'lamul ghuyub. Kairudia kairudia usiku wote, anamswalia Bwana kisima cha ulumi mpaka akaswali alfajiri. Baada ya alfajiri.